Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, tunaendelea sasa katika episodi ya 4 ambako tunamalizia katika episodi hii ya 4 ambako Nabii Yakubu alayhi salam aliamua kuweza kufunga safari kuelekea katika Jaziratul Arab, lengo na makusudio kwa ajili ya kwenda kudhuru kaburi la baba yake. Kwa hiyo katika sehemu ya tatu au episodi ya tatu tulikuwa tumeishia hapo, tunaendelea sasa katika episodi ya 4. Kwa hiyo safari moja kwa moja ikaanza. Nabii Yakubu alayhi salam anaelekea katika Jaziratul Arab kwenda kudhuru kaburi la baba yake Nabii Ishaq ambaye alikuwa tayari amekwisha zikwa takriban siku 3 zilizokuwa zimepita. Kwa hivyo fuatilia vizuri sana mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, utaweza kuburudika katika filamu hii nzuri kabisa, lakini kubwa kuliko yote utapata kuelimika, kujua historia sahihi ya Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa sababu kama unavyojua tena sio wote kwamba tumesoma Qur'ani au tumepitia madrasa, kuna wengine hawajasoma. Kwa hiyo kwa kupitia filamu kama hii utaweza kuipata historia vizuri kabisa ya Nabii Yusuf alayhi salam.
خالتي ليا، لما تكن خالتاي زلفة وبلهة الحسد لأم راحيل؟
من قال لك هذا؟
الجميع يتحدث بالأمر، يهوذا نفسه سمع بلهة وزلفة تتكلمان به.
على الأطفال ألا يتدخلوا.
Basi maskini ka Yusuf japokuwa ni kadogo, kana miaka takribani 6, lakini kalikuwa kana maneno kama mtu mzima. Anamuuliza sasa,
لأن أمك كانت عاجزة عن الإنجاب
mama yake mdogo ambaye ni Lea kwamba eti mama mdogo, mbona namuona kwamba Balha huyo mamangu wa kambo pamoja na ndugu zangu naona ni kama hawanipendi.
عن جاريتها أخوان
Kabidi sasa Lea muulize, wewe hayo maneno umeyapata wapi? Anasema nilimsikia kaka yangu Yuda pamoja na Naftali naona walikuwa wananizungumzia vibaya kwamba eti mimi napendwa sana kuliko watu wote, kuliko watoto wote.
ورابة في أن صدرها بعد تتوهم في نفس. نعم، بعد ذلك قررت أنا أيضا أن أهب
Akasema hapana, kuzungumza hivyo haina maana kwamba eti ni kwamba wewe ndo unapendwa sana kuliko wao au kwamba wao wanakuchukia.
قلبي.
Hapana, walikuwa wanazungumza tu mazungumzo ya kawaida Yusufu.
راوبين، شمعون، ماذا تفعلان؟
Basi Nabii Yakubu anawaita watoto wake anasema, Raubin, Shamun, mnafanya nini?
نعم.
Mbona mko nyuma nyuma nyinyi? Hebu swageni hiyo mifugo haraka haraka kutuondoke bana. Haya ndo majina hayo ya watoto wa Nabii Yakubu alayhi salam. Mengi zaidi utazidi kuyafahamu kadri tunavyoendelea katika filamu yetu ya Nabii Yusuf alayhi salam. Basi kutokana na sehemu wanaokwenda ni mbali zaidi, kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kuweza kufika kwa siku moja. Badala yake ikabidi sasa waweke kambi hapo kwa muda ili waweze kulala, asubuhi waendelee na safari yao moja kwa moja. Basi kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, ni kwamba Balha mama yake wa kambo na Nabii Yusuf alayhi salam ambaye ni mke wa pili wa mheshimiwa au Nabii Yakubu alayhi salam, kwambia alikuwa anamchukia kwelikweli Yusuf.
توافقين أن يعقوب يبالغ في تكريم رحيل.
Anasema hebu angalia, yani Yakubu yuko karibu kwelikweli na huyu Yusufu kuliko hata nyinyi watoto wangu. Lea akashajua hapa, anamwambia hii ni hasadi yako tu,
بي إلى حسد أختي على فأولادها ليسوا أكثر من أولاد
haina maana kwamba eti Yakubu watoto wengine hawapende, anampenda sana Yusufu, sio kweli. Hiyo ni roho yako tu ya hasadi ndio imekupapia hivyo, lakini si kweli.
على ما أحسب.
Lakini kweli kabisa mama huyu alikuwa akimchukia sana Nabii Yusuf alayhi salam. Angalia jicho la husuda analomtazama hili.
توقعت هذا في موقفنا من أختها.
Anambia si unaona nimekwambia. Yaani huyu kwa kweli anawabagua kweli kweli nyinyi kuliko hata yule Yusuf. Inaonekana yule anampenda sana. Angalia jicho hilo. Anambia jicho lingekuwa linaua tayari Yusuf angekuwa kashakufa. Mama anamtazama kiroho mbaya kweli kweli. Mpaka anahema kwa roho mbaya. Yote kwa sababu eti anahisi kwamba Nabii Yakubu alayhi salam ampenda sana Yusuf kuliko watoto wake. Ingawaje ni kweli, lakini haina maana kwamba eti watoto wengine alikuwa hawapendi. La, isipokuwa unajua tena unapokuwa na watoto wengi, mfano watoto 5 au 6, aidha 10, basi inawezekana kuna mtoto mmoja au watoto wawili aidha watatu unakuwa unawapenda sana, na pengine wanakuwa na baadhi ya sifa ambazo wenzao hawana, pengine ni wapole, watiifu sana.
هكذا هي بين حضري.
لا يا
Kwa hiyo huwa inatokea, ni mambo ya kawaida. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Nabii Yakubu alayhi salam.
كم بقي من الطريق؟
Sasa kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, wakati huo Rahil alikuwa tayari amekwisha beba mimba nyingine na ilikuwa iko karibuni kujifungua. Anasema kwa kweli hali yangu ni mbaya jamani, siwezi tena kuendelea na safari.
هنا سنحط الرحال.
Anaambia wewe Yuda, hebu njooni hapa, wekeni hema sasa tuweze kupiga kambi, kwa sababu tayari hali ya mke wangu naona ni mbaya. Kwa hiyo ikabidi sasa wasitishe hiyo safari moja kwa moja, waandae mazingira hapo ili ikiwezekana Rahil aweze kujifungua.
أسرع سأذهب وأعود فورا.
Akamtuma mmoja, anaambia wewe nenda kamwita dada yangu Faika. Alikuwa na dada yake Nabii Yakubu alayhi salamu ambaye alikuwa akiitwa Faika. Basi ikabidi sasa moja kwa moja waanze kuandaa mazingira hapo, kuweka mahema na nini, ili kwanza kuangalia hali ya Rahil ambaye alikuwa ni mjamzito na yuko karibia kujifungua.
تماسكي
Lakini kama nilivyokueleza ndugu yangu katika imani Muislamu, mama huyu kwa kweli ujauzito wake ulikuwa na tabu tabu kweli kweli.
على
Akishika ujauzito basi inakuwa ni tabu sana.
أضرمنا النار. زلفة هاتي بساطا أو سجادة.
Anasema jamani, hebu nendeni mkamwandalie mazingira sasa, inawezekana hata kujifungua huyu.
أمي.
Yusuf anamuuliza mama, vipi tena, mbona nakuona unalia?
يا بني
Anaambia hamna tatizo mwanangu, wala usiwe na wasiwasi.
خذي يوسف.
Ajui maskini.
تعال.
Anasema hebu mchukue Yusufu nendeni mkacheze kwanza.
لا يا لا يا
Ambia mdogo wangu Lea, naona hali yangu ni mbaya. Basi yule mjumbe moja kwa moja sasa akawa anakwenda kwa kasi kweli kweli na farasi kwa ajili ya kwenda kumwita dada yake na Nabii Yakubu alayhi salamu ambaye ni Faika.
أمي تعال. أمي
Yusuf maskini analia, anasema ummi, mama yangu, mama yangu. Hajui maskini, anaona kama mama yake analia pengine na matatizo, bila kujua kwamba mama ndo hivyo tena, mambo yalikuwa ameshamchachia, anakaribia kujifungua.
تعال، ماذا حصل بني؟
Basi anaambia mwanangu, na tatizo gani?
يجب أن لا تذهب
Twende tukacheze bwana Yusufu.
أن يصيب أمي مكروه.
Anaambia baba, mama vipi, kuna tatizo limemkuta, mbona yuko vile? Anaambia hapana, hapana mwanangu, mbona mamako yuko vizuri tu. Basi ikabidi sasa muandalie mazingira ili waweze kumsaidia huyu mama aweze kujifungua salama salimini.
لطف الله. مسكينة كادت توشك على الموت.
Anasema kwa kweli maskini kila akipata ujauzito huyu akitaka kuzaa, yani anakuwa na hali mbaya kweli kweli.
يعقوب
اهدئي،
Basi ndo kama nilivyokuambia, hayo mambo ni mazito kweli kweli, wakina mama wenyewe ndo wanajua, na ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akifa katika hatua hiyo ya kujifungua, yani pale anapozaa, basi Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yote na umpeleka peponi moja kwa moja, hata kama ujauzito huo ukiwa wa zinaa.
ماذا حصل؟
Mtume anasema. Sasa haina maana ndo mkatafute mimba za zinaa.
الولادة من كنعان.
Sasa ikija likakukuta hilo ukapata ujauzito wa zinaa, alafu ndo ujafa tena wakati wa kuzaa, utasema nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
أنا
Yote ni kwa sababu tu kwamba kazi hiyo ni ngumu sana.
هذا الكلام
Yusuf anasema vipi, au mama ndo anataka kuondoka duniani? Bi Yakubu anasema hapana mwanangu, sema hivyo.
فلا تقلق يا ولدي.
Anaambia la taklaki ya waladi, wala usio na wasiwasi mwanangu, bebu mchukue nendeni mkacheze.
حسنا.
Yusuf alikuwa na wasiwasi kwamba huenda mama yake akafa. Basi Nabii Yakubu alayhi salam kama kawaida yake, ikabidi sasa aanze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimoyomoyo. Najua ni mcha Mungu, kwa hiyo kila kitu chake anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kama sisi pata na tatizo lolote unakimbilia kwa waganga. Lakini Nabii Yakubu anamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mke wake aweze kujifungua salama.
لها بالعافية كالمرة السابقة.
Anasema jamani, kwa kweli hali yake tena imeshaanza kubadilika, au ndo anataka kuwa kama mwanzoni jamani?
أنا لا أظن أنها ستنجو هذه المرة.
Basi anasema malai mwenzangu, ujauzito utamuua.
نحس يا بومة.
Mke mwenza sasa ambaye ni Balha anasema wewe mpumbavu, unazungumza maneno gani kwa dada yangu?
تماسكي قليلا.
Basi Zalfa huyo unayemuona ambaye ni mdogo wake na Balha mke wa pili wa Nabii Yakubu alayhi salam akasema jamani, acheni kubishana, hebu tuangalieni kwanza hali ya Rahil ajifungue salama.
Haya basi, huku Nabii Yakubu alayhi salam ndio yuko nje sasa, anasubiria nini ambacho kitakachoendelea. Je, mke wake atajifungua salama au itakuwaje? Yusuf kana wasiwasi kwelikweli, kanaona mama yake anaweza kufa. Basi kwa mbali wakawa wanasikia kama kuna sauti ya kitoto kinalia. Nabii Yakubu akaona oh, afadhali. Hata kina Raubin na Lawi na Simeon watoto wake wakawa wamesikia kuna kasauti katoto kanalia humo ndani. Walifurahi kweli kweli kwa kujua tayari atakuwa amejifungua. Ni kweli kabisa sauti ya mtoto inasikika ndani ya hema kwamba tayari Raheli amejifungua. Lakini sasa kujifungua kwenyewe, je, amejifungua salama? Kwa mara ya kwanza Lea dada yake alivyokuwa amejifungua salama kabisa, alitoka nje akiwa na tabasamu, akiwa amefurahi kabisa, lakini wanashangaa kuona kwamba ndani mtoto analia. Sasa badala ya Lea kutoka nje anafurahi, ana uso wa bashasha na nini, lakini wanamuona kwamba Lea katoka nje hali ya kuwa macho yake anatoa machozi, analia, lakini ana huzuni kubwa kabisa. Nabii Yakubu alayhi salamu alipomwangalia shemeji yake usoni, akaona kwamba analia, anatoa machozi, basi akajua kwamba humo ndani lazima kutakuwa kuna jambo limetokea. Yusuf haraka haraka akawa anaita ummi, akakimbia moja kwa moja kuingia katika ile hema, aangalie mama yake yuko katika hali gani. Basi mama ndo huyo Rahil amejifungua salama salmini, lakini ndo hivyo hali yake ni mbaya kwelikweli.
أمي، أمي،
Yusuf anasema mama, mama usituache, mama usituache, usife.
أمي، أمي،
أوصيك بابني، أوصيك بيوسف خيرا يا يعقوب.
Basi mke wa Nabii Yakubu alayhi salamu ambaye ni Rahil akawa anasema kwa kweli nakuhusia sana juu ya watoto wangu wawili, kwanza mwanangu Yusufu na mwanangu huyu niliyomzaa sasa hivi, waangalie sana watoto wangu, sababu najua mke mwenzangu hanipendi mimi na hampendi mwanangu Yusufu. Kwa hiyo kuwa na tahadhari naye sana juu ya mtoto wangu Yusufu pamoja na mtoto wangu huyu mwingine.
بابني خيرا يا ليا.
Anasema kwa kweli najua kabisa kwamba mimi sitapona mume wangu,
بألم اليتم
wakati wowote naweza nikafariki dunia, lakini nakuomba uangalie vizuri sana watoto wangu.
يا ليا،
Basi moja kwa moja huwezi kuamini mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, roho ikawa imeacha mwili, Rahil hatunaye tena duniani. Nabii Yakubu alayhi salamu alishindwa kuvumilia, alianza kulia kwa uchungu kabisa baada ya mkewe Rahil kuwa tayari amekwisha toweka duniani, amefariki dunia. Lakini amemwachia usia juu ya watoto wake wawili, ambaye ni huyo Yusuf na huyo wa pili ambaye amezaliwa kihistoria anaitwa Binyamin, kule katika Biblia ametajwa Benjamin. Kwa hiyo huyo mtoto wa pili ambaye amemzaa huyo Rahil ni mdogo wake na Nabii Yusuf alayhi salam ambaye anaitwa Binyamin. Kwa hiyo amezaliwa baba mmoja mama mmoja. Lakini ndio hivyo tayari mama amekwisha fariki dunia, na ni jambo ambalo kila mwanadamu litamkuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti, kila mwanadamu atakufa. Naam mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, sehemu hiyo ya 4 ndio inaishia hapo. Wakati